Guys, it's Ruth who wanted to talk to Mulamwah. So I told her girl, and it is because she felt bad Mulamwah connected with Carrol Sonie. So she felt bad about it. So she wanted to show Caro even Mulamwah is seeing the other kid. The other kid. She's still the same person who put boundaries for Mulamwah not to see the kid. So I don't know why. And I tried to reach out to Mulamwah if ako interested kuona mtoto. I have the audio. I recorded everything. So nikamwambia this one, let me be a comment section person. Watu watasema unakopi Carol Sonie, unakopi Carrol Sonie, do this. Unachuna mtoi na kurecord, unachuna mtoi na kurecord, kwa sababu historia ya Waluhya ita connect. So unaona nikirecord namwambia sema acha kunichukua video ndo watu wasiseme nini, wasiseme eti unarekodiwa tu na mtoto analia. We recorded. The kid si eti alikuwanga analia, alikuwa na vidonda kwa mdomo. So alikuwa tu paranoid, alikuwa analialia. I fueled the car myself, go went to her house, nikachukua mtoto nikampeleka kwa mtoto wangu mwenye ni AJ, nikampeleka kwa mtoto wangu waende wakacheze naye. Na huko ni wapi? Ni Meru. Gari inakunywa thao ngapi? Nane. Haezi lala ushago, analala kwa lodging. Alilala kwa lodging yenye alipo pesa ngapi? Ni star. Muulize hizo pesa zote.
If we ni rafiki yangu na umenisupport in whatever I'm doing, wewe ni rafiki yangu unajifanya rafiki mzuri na umenisupport tukafanya that crime together, there is no need ama there is no, it doesn't make any sense wakati unakuja kunianika kwa mitandao. You are part of the plan. Eh? Huyu mwanamke si alikuwa pale kakatoto kakichunwa, atichunwa, kakakichunwa kanalia, wana record. He was there and let me tell you this thing lazima ilitake a long process. So wale ni wanawake wawili walikuwa pale wakiumiza mtoto mmoja for their own interest, self interest zao. Lazima kanaitwa Keila ama whatever, lazima alichunwa ya kwanza hakulia, ya pili hakulia, ya tatu ndo akachoka, ndo akaanza kulia. And these two women were watching hehe, wakirekod meno nje. Alafu sahii you want to tell me that you are perfect because unakuja kuanika ile kitu kwa mitandao. You are not. You are part of the crime. If yule mtoto wa Mulamwah alibaki na katrauma ndani yake, ile katrauma inakuhusu. Na that kid anakuonaga kama the biggest enemy. Let me tell you, the kid will not hate the mother, but anakuchukia wewe rafiki ya mamake. Kwa mtoto, kwa macho ya mtoto mamake ama mzazi anakuanga the best. So yule mtoto lazima anasema you are the reason mama alikuwa ananichuna. You were the reason mama alinifanyia hiyo kitu bwana. Ai, mna miss wanaume to that extent. Lakini hata kama ni kulaumu marafiki guys, ukweli tu usemwe. Kwa hii story ya Ruth K, watu wengi munalaumu huyu rafiki yake, ama watu wengi mtaanza kusema ati oh, tafuta marafiki wazuri, Mungu usinipe marafiki kama hawa sijui nini. But you guys, hamjui siri zingine hukuwa mzito sana kuficha. Siri zingine ni mzito sana kuficha. Ndio unasikianga siri zingine ukitenda we peke yako, usiambie hata rafiki yako. What do you mean mtu atachuna mtoto na amrecord? Like we are talking about your own kid. Unachuna mtoto na unamrecord just because umemiss baba yake. Why did you separate? Hmm? Ule mwanaume si ni umeishi naye zile miaka zote, kama umemumiss, kwa nini usimtafute? Hmm? Tunasema hapa oh, Ruth K sijui amefanyika nini sijui. Nyinyi hamuoni chenye huyu mtoto aligo through for the sake of mamake na selfish interest zake, eh? All in the name of ati oh, sijui Waluhya wanapenda, sijui Waluhya wako hivi, huwezi enda na mtoto wao sijui nini. This is totally wrong. Yes, ni vibaya kukuja kuanika siri za rafiki yako, ni vibaya sana kubetray your own friend hata mkikosana, but again guys, ina inafaa kuwa like a crime kuchuna mtoto for your self interest. Hmm? Mtoto mdogo unachuna just because umemiss babake. Eh? Na hii kitu ilikuwa inakaa fake. Hii kitu ilikaa fake kuanzia day one, wakati tuliona mtoto analia kwa social media ati amekuwa akilia for days, amekuwa akilia. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Na kwa wanaume, I don't know kama ni mimi na feel hii kitu peke yake. If wewe ni mwanaume na unani watch, ama mimi nikiweza amua nipee mtoto wangu advice, kijana ama brother yangu ama any man, naweza kuambia hivi, sometimes kuzaa na different women inaweza kumaliza haraka sana kama mwanaume. Yeah.
A lot of men unaona huku nje wakitembea wakijiongelesha kwa barabara are those men wenye walichoose kutofunga zip zao. Kazi ni kueject, kuzaa kuzaa kila mahali. Do you know why? Because you don't know the kind of woman utazaa na yeye akwaje. Yes, unamjua the side of mapenzi and all that, but umjui character yake ni gani kabisa. You understand? Sometimes unaweza zaa with a toxic woman, hata mahali mtoto wako wako hivi hana amani hata kidogo. Unaweza zaa na mwanamke ambaye ni weapon formed against your life. Tulionanga mtoto wa first wife of Mulamwah, Soni, tumekuwa tukiona hao katoto Kasoni. Yule mtoto hata kukakuja story huwa amebadilishwa jina, kukakuja sarakasi ati huyo Mulamwah akisema si wake. Na we understand zingine hufanyika juu ya hasira, but you guys, ni mara ngapi mulisikia Soni Karo ame form drama ya kusema mtoto analia ama mtoto sijui nini sijui nini? Ama ule wake si mtoto ama si wa Mulamwah, si wanafanana kabisa, ni copyright. Kwa nini hakujai kuwa na drama kama ile? Wanawake tuachange kukua selfish sometimes. Yeah. You know people can break up and baadaye wanarudiana. If unapenda mtu ama unatamani kurudiana na mtu, find a good way ya kurudiana, but si kuumiza mtoto. Kuna katrauma fulani kalishika ule mtoto the moment alichunwa for the sake of mamake aone babake. Na mwezi niambia. Hata hiyo time si kuongelea that story, cause hata si kuwatch ile video for long. Mimi ilinikalia sad. Ilinikalia sad because I was like, what if huyu mtoto anaumwa na mahali na haezi sema, what if? Unaona zile maswali tu, alafu mimi ni overthinker. So unaona zile maswali yo, what if, what, kumbe ni kuchunwa. Na una record. Na wewe kama mwanaume imagine kuzaa with four different women, like hiyo sambuli. A person who can do anything to the child. A person who can do anything to an extent of kuumiza mtoto wake ndo akumeet we mwanaume. As much as we are blaming the fake friends and all that, wanawake we can do better. Yeah, we can do better. Usiumize mtoto just because unataka. Mimi nilikuwa nadhani ati mababy daddy ndo wanafanyanga anything ndo waone mababy mama zao. Sikujua kama siku hizi inakuwa vice versa. Sikujua, but yeah, again, ukitafuta marafiki bwana, ambia Mungu tu bwana, kama hakuna rafiki ambaye atakuwa that true friend to me, kaa bila marafiki. Kaa bila marafiki. Naonanga wengine tunakaanga huku bila marafiki, unashinda kwa nyumba yako umelala, ukiamuka labda kazi, kufanya your own things, ni juu ya drama kama hizi za social media. Nimeona hata Ruth K amechukuliwa akaunti yake ya IG. Nobody knows walikosana na huyu rafiki yake juu ya nini. It's wrong pia. Ni vibaya cause as a friend if you supported someone kufanya kitu kama hiyo, I don't see the difference between you and that friend. So hufai kukuja hapa kuja kuanza kusema ati hiyo alikuwa anafanya, alikuwa anafanya. I don't see anything different between you two.